Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, ni kukaribisha ukifata kitu hiki ambacho huwa kinakupa update zote za kimichezo, za kijamii na zile za kiburudani. E bana, tupo maeneo makaburini na tumekuja kumzika mama yetu ambaye ametutoka. Ni mama wa msanii Gibo ambaye amefariki siku kadhaa zilizopita, na mimi mtumishi wako mfano mtangazaji nimekuja kukuletea update zote ambazo zitakazofanyika ama matukio yote ambayo yatakayofanyika eneo hili hapa, na miongoni mwa watu ambao wamehudhuria msiba mazishi haya ni Mr Champagne. Tuko naye hapa na tutakwenda kujadiliana naye, kuzungumza naye mawili matatu, ni kitu gani ambacho anakifikiria au anakiona kuhusiana na msiba huu ambao ni mzito kabisa kwa wasanii, kwa sababu hususan msanii mwenzio ni watu ambao wanashirikiana nao kwa kazi tofauti tofauti. Bana, pole sana kwa msiba.
Asante sana.
Na msiba wakati unaupata ulikuwa maeneo gani?
Mi nilikuwa kunyumba usiku kwa ma 2h du matin ndo nilipata appel ya DJ Pro, ananiambia bwana, unayaka mama yake ya Jibo anafariki. Nikashtuka nikasema bon, nikamwambia unabijua aje? Asema aliona ku statut ya CJ. Sasa CJ anaandika tu vitu hata ambia watu. Yeye anaandika tu vitu hata ambia watu. Oro vitu kama tu ya vile unafika na informer. Kuna kwa watu unaambia direct. Eh bwana, fulani na fulani na fulani fulani unawaambia pour que tuangalie mtu wakati anafisha anakuwa iko dépassé. Unaelewa? Iko dépassé, akili yake inakuwa haiko fasi moja. Sasa unakuwa kwa maelema unafika unawaambia pale pale. Sasa CJ anawazia kama kila mtu anaangalia statut. Sio kila mtu anaangalia statut kama muda kama hiyo. Andikia watu message, ambia watu wa fulani na nani. Yeye aliandika tu ku statut kwa akaacha pale. Sasa bahati mzuri ile siku DJ Pro akaangalia statut yake akafika anipigia akamwambia bwana, unaona mama Jibo dai. Kweli eh. Nikasema acha nimpigie Jibo, nikampigia Jibo, Jibo akaniconfirme. Ndio ile usiku ilibidi kuangalia kisi ya kufika pale ku morgue. Tukaikana naye na Jibo muda kama kitu kia saa moja pale, ilikuwa ma 2h du matin. Bon, ishafika mais ndo gisi habari itufikia vile. Ndio.
Na kitu gani ambacho ulimwambia Gibo wakati unakutana naye?
Mbo akukwa bya mingi vya kumwambia pale juu, nikimwambia vitu vingi unakuwa unamperturber mkichwa, ni kumwambia tu pole.
Na kitu gani ambacho unaweza ukamwambia sasa hivi aishi kwenye mazingira gani sasa hivi?
Bo kinaweza nikamwambia ni kwamba dunia ndio hivyo. Dunia ndio hivyo, unajua tuliumbiwa juu ya kufa. Na kinaweza nikasema geuka kwanza hivi uone hapa hii makaburi. Unajua, unaona hii makaburi. Unaona makaburi unaona pale. Kinaweza nikamwambia watu ni kwamba tukue tunajua kama kuko kuzaliwa na kufa. Sawa? Si ni binadamu, si ni wapita njia. Hata ukuwe mzuri aje, mwisho wako ni hapo. Hata uwe na pesa aje, mwisho wako ni pale. Kinaweza nikasema ni kwamba si binadamu tuwe tunakumbuka kama kuko mwanzo na kuko mwisho. Unanielewa? Kuko mwanzo na kuko mwisho na ni kujiprepare parce que auyui muda wako ni wapi, siku yako ni siku gani, unaelewa? Donc kinaweza nikamwambia Jibo ni kujiconcentrer parce que na mie na ye Jibo si wote mwisho wetu ni hapo. Sawa, ni kumwogopa Mungu, kumwomba tu Mungu, bujanja yetu yote ni hapo, unaelewa? C'est ça. Donc kinaweza nikamwambia Jibo ni akaze tu moyo, akaze roho. Mère yake, mamake deja alikuwa ashajiprepare na muda wake ushafika, Mungu ashamchukua na inabakia sisi sasa kwake kwa yetu sisi tuweze kujiprepare na sisi. Sasa
Bana, shukrani sana, pole.
nashukuru sana, merci.
Platform Show. Platform Show.